Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo duniani, na Mungu amekupa neema ya kuweza kuitazama klipu hii au kutoa muda wako ili kuweza kushiriki maneno haya ambayo tunajua ndani yake yamejaa uwezo, ndani yake yamejaa neema ya Mungu, ndani yake umejaa msaada wa Mungu, kwa sababu haya maneno kwanza yametenda kazi katika miili yetu. Sisi nasi tulimsikia mtu akiongea, tulimsikia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akiongea, akituelekeza kwamba kijana, unaweza ukaishi bila mwanamke, na unaweza ukaishi wewe bila kuwa na mpenzi, unaweza ukaishi wewe bila kujichua, unaweza ukaishi wewe bila kuwa na mwanaume, unaweza ukaishi wewe bila kujisaga na namna yoyote. Sasa katika maisha hayo ambayo tuliishi, ni kweli katika namna za uovu zile tuliishi maisha yale, tuliona yale kwamba ndio yatakuwa maisha yetu ya kila siku. Lakini kwa msaada wa Mungu tukaja tukayasikia maneno ambayo katika maneno ambayo tuliyasikia ulijawa uwezo wa Mungu nyuma ya yale maneno. Kwa kuna uwezo wa Mungu umebebwa katika yale maneno. Ule uwezo ukaondoa ile roho ya kujichua ndani yetu, ukaondoa ile roho ya tamaa ndani yetu, na hata ile kumtazama mwanamke kwamba ni mtu mwanamke au jinsia tofauti kwamba ni mtu ambaye anafaa kwa zinaa tu. Basi ni mtazamo ambao umebadilika sana baada ya kusikia maneno kwa sura kama hii. Naamini kwamba katika maneno haya nitakayoenda kuyanena kwa wakati huu, basi uko uwezo wa Mungu ambao katika namna yoyote ambayo umekwama, katika tabia yoyote ambayo unaona kwamba hii tabia ni tabia ambayo imekufiti, ya basi naamini uko uwezo ambao kama kwangu imewezekana, naamini hata kwako inawezekana, kwa sababu kama kwangu imewezekana, why not kwako ishindikane? Kwa sababu kama nikiangalia tu ufahamu wangu vile ambao ulikuwa umetingwa, umezingwa na mawazo ya zinaa, yaani umezingwa kwa kiwango kikubwa na mawazo ya zinaa, wimbi kubwa la mawazo ya zinaa kwa metanda kwenye ufahamu wangu. Lakini leo hii Mungu ameweza kusafisha ufahamu wangu, ameweza kutuliza akili yangu, ameweza kutuliza ufahamu wangu, kwa sababu hakuna wakati ambao nilikuwa naona mbele kwamba katika namna yote basi kuna wepesi unaweza kutokea mbele nikaja kuishi na lile wazo la zinaa likakosa nguvu. Hiyo njia sija kuiona, sikuwahi kuiona mbele, yani katika namna yote. Nikiangalia mbele kwa sijaiona hiyo namna. Lakini leo kwa kusikiliza maneno ya Mungu kwa sura kama hii, yaliyojaa na uwezo na neema ya Mungu nyuma yake, basi nimeweza kusaidika kwa sura kama hii, nimeweza kupata msaada wa Mungu kwa sura kama hii. Basi naamini katika maneno haya, mtu yeyote ambaye amepata neema hii ya kuweza kusikiliza maneno haya, hakika naamini kama neno kuyachukulia kazi na neno kuyatendea kazi, basi uko msaada wa Mungu wa kweli ambao unaweza kupata katika maisha yako. Kwa sababu kwangu mimi kama imewezekana, nakwambia kama kwangu imewezekana, mimi kama kwangu imewezekana, naamini hata kwako itawezekana. Kwa sababu mimi nilikuwa sifikiria kwamba kuna siku ndaacha kujichua, kwa sababu ni kweli kwa inanisumbua sana. Mbona hii raha kama ni kujichua, mbona ni raha ya muda kitambo, yani ni raha ambayo haikai muda mrefu, yani ni raha ya kipindi kifupi sana, lakini kuna dakika 5 dakika 10 inakuwa ni nyingi sana. Mwisho wa siku kujijutia kwamba mimi mpumbavu sana, yaani mimi sijikurudia tena. Lakini unajitahidi, unakaa ni mwezi, wiki moja, unajua tena ile roho imerudi kwa nguvu kubwa sana, na yaani hapo akili haiwezi kaendelea chochote mpaka uje ujichue. Lakini nilikuwa sijaona kama kuna siku kuna namna yoyote ya kutokea kwamba maisha yangu yakabadilika, maisha yangu yakaja kasaidika, yakatakasika, sura yangu ikabadilika kwa sura kama hii. Mimi nikaja kuongea maneno yanaweza kumsaidia mtu mwingine aliyekwama katika hatua kama hii, kwa sababu ni wimbi kubwa la vijana ambao wamejikuta wameingia kwenye hili janga la kujichua, wameingia kwenye janga la zinaa. Kwa mwisho wa siku ni maisha ambayo yeye mwenyewe anakuwa hapendi, lakini ili mwili wako unamwambia jisikie vizuri, sababu iwe ni kwenye unaenda kuzini kabisa na mwanamke au na mwanaume, yaani wewe unaenda kuzini ile kabisa moja kwa moja kimwili kabisa, au wewe unazini katika ufahamu wako mwenyewe, au unajizini kwa kutumia mikono yako mwenyewe. Basi katika namna zote hizo raha zote ni za muda wa kitambo, yaani ni raha zote hizo raha zote ni za muda wa kitambo. Sababu mwisho hizo raha zote zinapoishia ni kwamba utaanza kujuta, kwani hivi kwa kuna ulazima wa kufanya hichi kitu? Mwisho wa siku utakuwa unaona kama hakukuwa na ulazima, lakini sasa unakosa alternative. Alternative naamini iko katika maneno haya. Swala la kwanza ambalo nataka kulijibu ni kwamba, au maelezo ya kwanza ambapo naenda kuanzia ni kwamba na kujizini ni nini? Mtu anaweza mbona unaongea sana kujizini, kujizini. Kujizini ni nini? Kujizini ni hali yoyote au ni kitendo chochote ambacho unakifanya kinakuwa mbadala wa kwenda kuzini moja kwa moja. Yaani inakuwa ni mbadala wa wewe kwenda kuzini moja kwa moja, basi kuna kitu mbadala unachokifanya. Kuna mbadala ambao unaufanya. Yaani kuna kitu huenda unajizini kwa kutumia mikono yako, au kuna chochote ambacho unakifanya kwamba hicho kinakuwa mbadala wa zinaa, kinakuwa mbadala wa mwanaume, kinakuwa mbadala wa mwanamke. Chochote, yani ikiwa ni chochote ambacho unakifanya, iwe ni kwenye mawazo, iwe ni unafanya kabisa kwa mikono yako, kwa mwili wako mwenyewe, yani iwe ni vyovyote utakavyokuwa unafanya, basi huko ndo kujizini ambako tunaongelea. Yaani namna yoyote ya wazo la zinaa kukuhangaisha na ukalitafutia jibu ambalo ni kufanya tena zinaa ya sura nyingine au kufanya kitendo cha sura nyingine nje na maombi, nje na kufanya ibada, nje na kuto kufanya hiyo zinaa ya namna yote, au nje na hilo wazo kuto kukaa dakika 2 dakika 3 katika ufahamu wako, kwa sababu katika Mungu tunapata msaada. Hata wazo la zinaa kukaa dakika 1 dakika 2 kwenye ufahamu mwenyewe unakuwa unashangaa. Yaani mwenyewe unakuwa unashangaa kwamba imewezekanaje ile wazo likakaa muda mrefu. Imewezekanaje ile wazo likakaa muda mrefu. Kwa katika Mungu tunaupata msaada ambao uko zaidi ya msaada mwingine. Kwa tumeongea kwamba kujizini, samahani, kujizini ni kwamba ni kitendo chochote ambacho unakifanya kwa mbadala, yaani unakufanya inakuwa mbadala wa ile kwenda kuzini. Unakuta kwamba unakuwa unaogopa kwamba nikamtongoze mwanamke aje akubali, twende naenda kulala naye wapi? Kwa hiyo unapokuwa maswala yanapokuwa magumu kuyajibu, basi shetani anakuwa ni mwepesi sana kukuletea alternative kwamba mbona mikono yako tu inaweza ukafanya hapo shughuli 1 2 3, mwisho wa siku mambo yakawa yameisha. Lakini katika Mungu tunakuja kuona kwamba hata ukifanya hivyo vitu ukalipa hilo wazo la zinaa, ukalichukulia muda mrefu, ukaliwaza juu ya mwanamke, unawaza uko unazini naye, unawaza uko unatembea naye, uko na ujizini ambako tunaongelea. Yaani ile wazo kwa kwamba hapa sasa ndo niko nazini naye, sasa ndo niko nazini naye. Sasa ni maneno fulani ambayo ni magumu sana na nisingependa niongee sana kwa sababu kwa namna nyingine sasa kana mnajisi mtu mwingine. Lakini huko ndo kujizini ambako tunaongelea. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kwa tulazimu tuongee na lugha zingine ambazo ni ngumu sana, ambazo hata isingestahili kuziongea mbele ya watu, lakini tunakuwa tunakosa jinsi ya kufanya, lakini tunakuwa na lengo la kutaka kuokoa. Lakini kitu cha pili ambacho nataka niongee ni kwamba hichi kitu nakiongea kwa sababu mimi kwangu kimeleta matatizo tangu kama zaidi ya miaka 2 au 3 hivi. Kama miaka 2 au 3 hivi. Kwa hiyo ni mitatu, miaka 2 hadi 3 inacheza hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisumbua sana, na katika maisha yangu sikuona kwamba kuna wakati inaweza kaja ikawezekana nikaja kutoka kwenye hii hatua, nikatoka kwenye hii hali, kwa sababu unakuta ni wakati mwingi unakuwa unawaza kwamba kuna wakati sasa hivi kwenye kujichua huku kuna nini huku? Mbona kama ni raha, mbona ni raha ambayo mimi naipata kwa muda mchache? Hivi kuna namna yote inaweza nikafanya hii raha ikakaa kwa muda mrefu, lakini haikuja kuwezekana kwamba ile raha ikae kwa muda mrefu. Sababu kuna wakati unakaa unafikiria kwamba hivi haiwezekani mmoja aje akajichua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwisho wa siku unaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana katika ile Warumi 2:9 mstari wa hadi mstari wa 10, kwa sababu haya maneno tulikuwa tunaongea kwamba maneno yangu tu mwenyewe sasa jamaa anaongea tu. Ngoja tusome kwamba katika ile Warumi. Kwa sababu maisha yote ya dhambi hayawezi kawa yana namna nyingi ndefu. Ile Warumi, sorry. Nikiongea nikifunua huko naongea kwa napoteza. Warumi 2:9 hadi 10 anasemaje? Haya maneno mimi ndo niliyasikia haya. Yaani nilisikia maneno kama haya yakanihamasisha kwamba hapana, inawezekana. Inawezekana. Haya maneno niliyasikia, yaani nimeyashika. Yaani hapa naweza nikalinukuu bila kulisoma, lakini nataka nilisome ili uamini kwamba ni kweli lipo, ni kweli Mungu amesema hivyo, ni kweli Biblia inasema hivyo. 2:9 Warumi anasema hivi: dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani, bali utukufu, heshima na amani juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba dhiki na shida ndio kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Yaani wewe haijalishi wewe umesoma hujasoma, alimada mtu unatenda uovu. Alimada mtu kuna wazo la mwanaume, kuna wazo la mwanamke ambalo unakaa nalo dakika 2, siku moja, siku 2, siku 3, unakuwa unaliwaza, unatamani ndio huyo angekuoa, unatamani ndio huyo ungemuoa. Yaani unawaza ni say, yaani ningemuoa huyo binti aisee, yaani huko kuliwaza hilo wazo muda mrefu lazima kuna kuletea hali nyingi za kujisikia vibaya. Ndio maana anasema basi utukufu, amani na heshima ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa katika maisha yetu ili wazo mimi kwangu limekaa, nimekwambia kama miaka 2 3. Lakini uko uwezo wa Mungu baada ya kusikia maneno kama haya kwamba utukufu, heshima na amani ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu ambaye ameacha, ametoka kwenye lile wazo la zinaa, alimzingi, alimzongi tena kama zamani, alimtingi kama zamani. Kwa ni kitu ambacho mtu wa Mungu inawezekana, inawezekana. Wewe fanya kuchukua maamuzi kama sisi tulivyochukua maamuzi. Kiuhalisia ni kwamba unajichelewesha mwenyewe, yani Njia ambayo unaipita hiyo kwamba hapana, itakuja kutokea tu siku moja, labda ndaoa, hali wazo utatoka. Hapana, utaoa, hilo wazo bado litakaa. Tumeona watu ambao wameoa bado wanajichua, tumeona watu ambao wameoa bado wanachepuka nje ya ndoa, wanaenda kuzini na wanawake wengine. Kwa hiyo usijipe moyo kwamba kuna wakati ndaolewa ili wazo la zinaa litatoka, litakosa nguvu. Hapana, hapana. Yani dawa ya moto sio kuweka moto, yani dawa ya moto ni kuweka maji. Yaani dawa ya moto ni kuweka maji, yani kunyima oxygen moto ndio kitu ambacho kinaweza kusaidia ule moto ukazima. Ukitaka moto ukauongezee moto tena, uongezee petroli kwenye moto, basi unachochea sana zinaa. Kwa sababu kama swala la zinaa linakusumbua na bado tena uende tena kwenye sehemu ambayo inakusupport ufanye zinaa, basi utakuwa umejiweka kwenye mazingira magumu sana kutoka kwenye hilo wazo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kimenisaidia kutoka kwenye hili wazo ni kwamba katika maisha yangu baada ya kuishi katika yale maisha, mwisho wa siku wakati namaliza form 4 pale kuna binti akawa amenitafuta, akaniambia kwamba nini nini na nini, maneno yao kijinga kijinga. Kwa mwisho wa siku, sababu mwenyewe ile nguvu ya Mungu ndani yangu haikuwepo, basi ilibidi tu nimkubalie. Na mwisho wa siku akaja na binti mwingine kama wawili hivi, wakaja wakawa amenitafuta, sababu kuna huyo mwingine kwa nimeenda nimemtongoza, lakini mwisho wa siku mimi kwa siaminiki kwamba swala la kwenda kwanza kuanza kumwaga sera, mimi hizo sera nilikuwa sizijuagi, hata leo mimi sizijuagi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemfuata tu, nikawa nimemwambia tu kwamba bwana, mimi nakupenda, kwa sababu na rafiki zangu wamenilazimisha. Kwa hiyo kwa sababu kwa ni kikundi fulani, maelezo yatakuwa ni mengi sana, lakini sikutaka maelezo hayo mengi sana. Lakini nikwambie kwamba baada ya kuishi hayo maisha kama umetongoza mabinti kama hivyo, wakawa wametukubalia kwa sura kama hiyo. Lakini mwisho wa siku tukawa tumeishi kwenye yale maisha, mwisho wa siku mimi mle ndani hakuna mtu alikuja kunishuhudia. Mwisho hakuja kunishuhudia kwamba sasa hizi uokoke. Mle ndani nilikuwa naitafuta faida, kwa sababu nilikuwa naitafuta faida, yani hichi kitu nakifanya kina manufaa gani, kina faida gani? Mwisho wa siku mle ndani sikuikuta ile faida ambayo wanaisema kwamba mle ndani ipo. Ile faida sikuikuta kwamba mle ndani ipo. Sikuikuta ile raha ya milele. Ni kweli unaona huko mnafanya fanya vitu vya kijinga, lakini mwisho wa siku sasa mbona ile raha hamna, ile raha hata kama ikiwepo ni raha hamna kitambo, lakini mwisho wa siku mbona huko vitu vingi ni vichafu? Mbona vitu vingi ni vichafu hivi? Hapana, mwanadamu aishi hivi, mwanadamu aishi hivi. Lakini mwisho wa siku kuja kwamba hapana, raha ya kweli, kuja kusikia maandiko kama haya kwamba iko raha ya kweli. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile somo moja aliokaga YouTube alisema kwamba wokovu si Bwana asifiwe, bali ni ule uzima wa kweli katika mwili wa damu huu, yani katika mwili huu. I say nilivyosikiliza ile andiko na yale maandiko aliyosoma mule na maelekezo aliyotoa mule, kija kusikiliza na title nyingine anasema, unaweza kaipata YouTube, inasema njia rahisi ya kuishinda dhambi. I say mimi ndio kusikiliza hayo maandiko nikasema njia ya kwanza alitaja ni kwamba ajitenge na marafiki ovu. Njia ya pili akajitanga kwamba epusha au karibu na jinsia tofauti, sababu unapokuwa na marafiki kwanza ovu, wanakuwa wanadiscuss habari za alienda kazini na ule binti, I say nilivyozini naye. Mwisho wa siku zile story zinakuwa zinakuharibu na wewe kwamba hapana, we mbona mimi yani rafiki zangu wote wamezini, mimi ndo na laana gani? Kwa hiyo utakuwa unaitafuta ile kutoka kwenye ile laana. Mwisho wa siku unaenda utajiingiza kwenye mazingira maovu. Lakini kitu cha pili aliongea kwamba epusha ukaribu na jinsia tofauti, sababu siku zote nyaya mbili za zile nyaya za umeme live na neutral unapoongelea, uweze ukaziweka kwamba zikawa zinagusana gusana hivyo hapo zikawa salama. Zikaendelea kugusana gusana hivyo labda zitasababisha moto. Ukaribu wote mara nyingi sana kufuatilia clip zangu kwenye channel ya Kikosi Kazi Update utakuja kuziona. Nimeongea sana madhara ya ukaribu wa jinsia mbili tofauti. Nimeongea sana, nimeongea sana. Lakini kitu cha tatu nilichokiongelea kwamba jitahidi sana kuanza mfumo wa kupatikana sana kanisani. Jitahidi sana kuanza mfumo wa kupatikana sana kanisani. Lakini kitu cha pili ni kwamba epusha matumizi mabaya ya simu, kuwasiliana na mabinti wa kuchati chati nao. Mwisho wa siku hao vitu au ndo makundi au marafiki hao ndio kusababisha hiyo simu ukiitumia vibaya kusababisha ukaendelea na hizo tabia za kujizini, kuangalia picha chafu za ngono kwenye mitandao, picha za uchi kwenye mitandao. Mwisho wa siku kuletea yale mawazo ya zinaa yanaanza kujengeka, anakuta kwamba hii zinaa, aisee, hapana wewe. Mbona kama ninayemwangalia kwenye video huyu, mbona ni kama hii zinaa anaifanya kwa hamasa sana? Hapana, mwenyewe ni kazinipo wewe. Sasa unaweza kwenye kuenda kuzini na mwanamke ni mbali. Unajua sasa hivi nifanyeje? Mwisho wa siku unaamua uanze kujichua mwenyewe. Kwa hiyo kufanya punyeto au wengine wanaita hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tatu kama vinne ambavyo nimevitaja hapo kwa haraka. Jitahidi kupatikana sana kanisani, epuka makundi ya ovyo. Pia epuka ukaribu na jinsia tofauti. Na hicho nitakuwa naendelea kutoa maelekezo kadha wa kadha ambayo yanaweza kusaidia pia. Lakini kitu cha tatu, anza mfumo wa kuomba na kufunga. Yaani anza mfumo wa kuomba kila siku na anza mfumo wa kufunga mara nyingi kwa wiki. Yaani mfumo wa kuomba wenyewe ni wa kila siku na mfumo wa kufunga wenyewe ni mara nyingi kwa wiki. Yaani mara nyingi masaa 12, yani hapo unakunywa maji tu au usile kabisa. Usile kabisa au kunywa maji tu.
Lakini hakikisha kwa siku unakunywa maji mengi. Usipokunywa maji mchana wakati wa mfungo, basi hakikisha pale unapofungua unakunywa maji mengi sana. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukusaidia ukatoka kwenye hiyo hatua. Na ni kitu kingine ambacho nataka niongee ni kwamba tunaongea maneno haya sio kwamba tunamtaka wewe usije kuoa. Hatuongei maneno haya au ukimsikia mtu yoyote anaongea kutokea kikosi kazi cha Injili anaongea kwamba kwa habari ya wewe kwamba kijana unaweza kuishi bila kuoa au kuja kuolewa. Yaani aongee kwamba usije au akushawishi kwamba usije. Cha kwanza ni kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwenye maelezo yake yote hajawahi toa maelezo ambayo kwamba anakataza usioe, anakataza usije kuolewa. Sio kwamba hatutaki uje kuolewa, yaani unaolewa wakati una mawazo gani kichwani? Unapokuwa unaenda kuoa au kuolewa ni kwamba hatuendi kule kwa ajili ya kwenda kufanya zinaa. Tunaenda kule kwa ajili ya kwenda kufanikisha mambo kadha wa kadha ambayo tunatamani aje afanikiwe. Kwa ni kitu ambacho tunakuwa ndio lengo letu hilo, kwamba tunataka tufanikishe mambo kadha wa kadha ambayo tunatamani yafanikiwe. Kwa hiyo swala kwamba hatukatazi wewe uje uoe au uolewe, hapana. Utaenda kuolewa au utaenda kuoa wakati una mawazo gani? Kuna mawazo gani ambayo umewapa uzito kwenye ufahamu wako? Mawazo gani ambayo yametawala ufahamu wako? Mawazo gani ambayo yamejaa ndani ya ufahamu wako? Unaenda kuolewa kwa sura na picha gani? Kwa sababu unaweza kwa sababu mawazo ya zinaa kutinga, mwisho wa siku utafanya maamuzi mabaya, utamkubalia mwanaume yoyote, utamkubalia mwanamke yoyote, hata huyu tu bwana inatosha, kwa sababu hapana, ili wazo la zinaa mimi hapana, mwaka huu mwaka huwezi kaisha, mwaka uishe kabisa, na ili wazo kabisa naendelea kulivumilia. Kwa hiyo ukienda kuoa kwa sura hiyo utaoa vibaya, mwisho wa siku ukiwa mwanamke kwa sura kama hiyo utaenda kujuta naye sana. Kwa hiyo utaenda kujuta naye sana. Ndio maana tunasema hatuongei maneno haya sio kwamba tunakataza kuoa au kuolewa, hapana. Tunaongea maneno haya ili kuweza kuweka ufahamu wako sawa. Hata unapoenda kuoa au kuolewa, uende kuoa au kuolewa kwa sura sahihi. Sababu ukienda kuolewa kwa sura mbaya au ukaenda kuolewa kwa sababu kuna tamaa fulani imekuzinga, imekutinga, mwisho wa siku maisha yako ndio kuyaharibu. Na ukishaharibu maisha yako kwenye kipengele cha kuoa, isee, unakuwa umeharibu kipande kikubwa sana cha maisha yako. Kwa kipindi kirefu tukiwa hapa duniani, hata kama huja kuokoka, aisee, utaishi kwa mapambano makali, utaishi kwa mapambano makali sana. Utaishi kwa mapambano makali sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaongea maneno haya, sio kama tunakataa usije kuoa, usije kuolewa. Wewe ishi kwanza kwenye maneno haya tunayoongea. Badilika, ufike kwenye hatua kama hizi tunazoziongea. Hapo hata uje kuoa, ukija kuolewa, basi utakuja kuoa au kuolewa kwenye wakati sahihi sana. Kwa sababu utakuja kuoa au kuolewa wakati akili yako imetulia kwanza, wakati ufahamu wako umetulia pia, wakati maisha yako yameshapangika. Sababu maisha mengi yameharibika na kupangaluka kwa sababu ya zinaa. Mtu wa Mungu, nimeongea muda mrefu sana. Basi nikutakie neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Naamini katika maneno machache haya ambayo nimeongea, basi umeweza kusaidika, kwa sababu pointi ya mwisho ambayo nataka nimalizie hapa ni kwamba maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu ya mawazo ya zinaa yalipoitena kwenda kuitinga ufahamu zao, kwa sababu ile wazo la zinaa linapokuja limetinga ufahamu wako, lenyewe linakuwa linataka lisubirie kesho. Yaani linakuwa linataka tit for tat, yani hapa isee hawezi kabisa masaa mawili kwamba ile wazo la zinaa likatoka. Kwa pale unapokuwa unataka kufanya maamuzi haraka haraka, pale ndo maisha yako yanapokuja kuharibikia. Mwisho wa siku sasa, hapana, hata yule kijana moyo mbona siku ile kwa amenitafuta, si ni kazini naye tu leo, sababu mwenyewe hapa naona hapana, hii hali kwenda kuendelea kuivumilia. Sasa hii au ukienda mwisho wa siku kwenda ukamkubalia yule kijana, mkaoana, mkachukuana moja kwa moja, wewe siku maisha yako unakuja kujua kwamba hapana, mbona kama nilikosea, mbona kama nilikosea. Mwisho wa siku unakuja kuwa umeoa mwanamke amekuzidi umri, yaani utakuta wewe umefanya vitu fulani vya ovyo sana. Kwa hiyo tunaongea maneno haya ili kwenda kuiepusha ile aibu ya milele katika maisha yako. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.